BMG pamoja daima.
Nini chanzo tunachofikiria ni chanzo cha mauaji yanayotokea? Kwa summary kabisa, kuna maeneo kadhaa ambayo tumeona wivu wa mapenzi, fadhaa katika mioyo ya watu kutokana na dhuluma za biashara, dhuluma za wosia, lakini pia na visasi vinavyoendelea katika jamii zetu, kulipizana kisasi na mengine mengi ambayo yamezungumzwa. Tumeeleza kwa kirefu sana sana. Lakini sasa jambo ambalo nataka kumalizia ni kwamba je, hayo yote ambayo tumeona ya kwamba ni vyanzo vya mauaji, nani atayatatua? Nani atayatatua? Mimi ninaamini kwamba kuna makundi matatu ambayo yanaweza kutatua mambo haya. Kundi la kwanza ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio ina dhamana ya kulinda maisha ya raia wake. Ndio maana tumewapa dhamana mapolisi, tumewapa dhamana viongozi wetu wa kisiasa. Hatukuwapa kwa sababu wapokee fedha kutoka kwa walipa kodi, lakini watimize wajibu wao katika dhamana tuliyowapa kwa kulinda maisha na mali za Watanzania. Sasa hapa leo tunazungumzia maisha yamepotea, maisha yametwaliwa kwa dhuluma. Ninawaomba tena kama mwenzangu Sheikh Kabeke alivyoomba, tuwaombe sana viongozi wetu watimize wajibu wao huo kwa kutumia vyombo vyao mbalimbali. Lakini kundi la pili lililo na wajibu wa kumaliza mambo haya ni kundi la sisi viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana dhamana kubwa wamepewa na Mwenyezi Mungu. Tuna watu nyuma yetu, tuna nafasi ya majukwaa ya kusemea, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni misikitini. Niwaombe sana, pamoja na kuipa mzigo wa serikali, lakini sisi kama wenzangu walivyosema, tutumieni majukwaa yetu kuhakikisha ya kwamba tunapunguza kama sio kuliondoa kabisa tatizo hili. Sisi Wakristo huko tunaamini kwamba chuki, hasira, kulipa kisasi ni tatizo la kiroho ambalo linatimizwa tu na mwili. Yaani huyu mwili ni kama bwana mtumwa anayeagizwa kitu ambacho kinatoka moyoni. Kuna mstari katika Biblia unasema kwamba kimtokacho mtu ni kile kinachoujaza moyo wake. Mtu hawezi kuua kabla hajafikiria. Mtu hawezi kuchomoa kisu akachoma kabla hajafikiria. Anatunza kisasi moyoni, baadaye anatekeleza kwa mikono yake. Kwa hiyo ninaombeni kama wenzangu walivyosema, tusimameni katika nafasi yetu. Kundi la tatu na la mwisho ni la wanajamii, viongozi waliopewa nafasi katika jamii. Na napozungumza viongozi waliopewa nafasi katika jamii ni pamoja na wazazi kwenye familia zao, lakini pili na viongozi kabisa huko chini mitaani ambao wanajua siri nyingi sana za mambo yanayoendelea. Wako wenye viti wa mitaa, viongozi wa vitongoji, mabalozi. Haya mambo yote yanayoonekana haya, unajua hata mapolisi wanapoanza kufanya utafiti wanaanziaga wapi? Si wanaanzia kwa wananchi wa kawaida kabisa huko. Maana hao ndio wanajua siri zote za nani kamuua nani, ilikuwaje, walikuwa wapi, wanaonekana wapi. Mainformers hao ndio wanaopa taarifa hata polisi kuthibitisha kwamba wanaweza kumkamata mhusika. Kwa hiyo mimi niwaombeni pia viongozi wa jamii huko chini, wazazi wa familia, wanafamilia, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, mabalozi, tushirikianeni pamoja.
Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu, naomba niliseme hapa ndugu viongozi, na mnivumilie, ni kwamba sisi kamati ya amani, sisi wenyewe tuwe sehemu ya kutatua matatizo. Sisi tena tusiwe sehemu ya kuleta matatizo. Kwa sababu unaweza kuwa ni kiongozi sasa wa msikiti au wa kanisa, na wewe tena unakuwa mtu wa kuanza kushuti na kushambulia na kuona haya mambo yanafaa tu kutokea. Hatutaki kuwa hivyo. Sisi ndio grease. Kiongozi wa dini ni grease, watu wanatakiwa kulainisha vyuma. Watu wa serikali ni waumini wetu, kama atakuwa kanisani au atakuwa msikitini. Kwa lugha nyingine, sisi pia viongozi wa dini tubadilike. Lakini liko jambo ambalo tumeshauriwa hapa. Mfano, madiwani wanakaa kwenye full council zao. Tunaona kwamba iko haja ya kuwashirikisha viongozi wa dini kupeleka mawazo yetu kwenye full council, kwa sababu wao wanajua migogoro iliyoko huko. Lakini pia niliase jeshi la polisi na kulihusia na kushauri kwa nia njema Inspector Generali, lakini kamanda wetu sisi wa mkoa wa Mwanza, kwanza tunawapongeza kwa kazi nzuri. Unajua bila jeshi la polisi hapa hali ingekuwa tofauti. Nakumbuka mzee Maita siku moja aliwajibu wabunge kipindi fulani, akamwambia nyinyi mnataka kuleta maneno, tuliondoe jeshi la polisi dakika 5 tumuone kitachotokea nchini hapa. Wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio maana mimi wakati mwingine huwa sitaki kuwalaumu moja kwa moja, lazima tukae nayo chini tuzungumze, lakini tuwashauri wajitahidi kuimarisha miundombinu ya nidhamu na adabu ndani, kwa sababu wale wachache wachache wale wanaweza kuwa wanachafua jeshi. Na kuna kipindi tuliomba sisi kwamba kamati ya amani ikiwezekana ifike mahala tuitwe tukae tuzungumze. Sisi tunazungumza mambo ya kiroho, tuambie jamani, hii kazi mmepewa ni wito, hii kazi ni ya wakati mwingine ile pia ni ya kumwabudu Mungu. Kama anashughulika na mali za watu, anashughulika na uhai wa watu, kutulinda. Si tunasema ndio ulinzi wa raia na mali zake. Ni jambo kubwa sana, ni ibada kubwa. Na nyinyi mnakumbuka hapa nyuma tulipita kwenye kitu alianzisha Mzee Saidi Mwema wakati ni IGP, kinaitwa utii wa sheria bila shuruti. Tukatunga mpaka vitabu, Wakristo wakawa na chao, Waislamu tukawa na chetu. Sasa hatuwezi kuona jeshi la polisi linatiwa doa na watu wachache. Lazima ukiwa jeshi la polisi uwe na lugha nzuri, lakini uwe mtu unayetumia uweledi, ufanye kazi kwa bidii kama ambavyo wanavyofanya.
Kwamba kunapokuwa huko nyumbani hakuna maelewano, kuna mifarakano, kuna migogoro, ima msikitini, ima kanisani, ima kwenye shughuli za maendeleo, ujue ni shida tu. Kwa pia eneo la malezi nitangulie kulisema, malezi, stadi za malezi za watoto kujitambua, kujisimamia, za wanaolea watoto, wazazi, walimu, viongozi wa kiroho, bado ni eneo ambalo lina changamoto. Na katika mawaidha na mahubiri yetu niombe eneo hilo, nitakuja kulifafanua kwa nini nalisema, nalo tuliongezee nguvu sana.
Mimi niombe kwamba tuweke maazimio kuishauri serikali ishirikiane kiukamilifu na kamati ya amani ya viongozi wa dini, kwamba inawezekana wanaofanya matukio haya wakawa sio watu wanaoingia kwenye majumba ya ibada. Sasa tutumie nafasi kiukamilifu, kamati ya amani ya viongozi wa dini iandae mihadhara kama vile wanasiasa yanakwenda kufanyika mihadhara ya kutafuta kura. Kamati ya viongozi wa dini itoke iratibu, leo Buhongwa, leo Mkorani, leo Nyakato, katika viwanja vya wazi, viongozi wa dini wanataka kuongea na wananchi wa dini zote mbalimbali. Kisha mihadhara hiyo ifanyike kwa nguvu, serikali iziratibu kushirikiana na kamati ya amani ili kuweza kufanikisha. Inawezekana wanaofanya matukio haya ni Waislamu, ni Wakristo, ni watu wasiokuwa na dini ambao pengine hawafiki msikitini, hawafiki makanisani. Sasa serikali ili kuwapata wale hawatakiwi nguvu, wanatakiwa maneno mazuri yanatoka kwa viongozi wa dini. Serikali ifanye hili kushirikiana na viongozi wa dini. Ikiwa vyama vya siasa vinaweza vikaratibu na watu wakapatikana, serikali ishirikiane na jambo hili, ifanyike mihadhara, viongozi waratibu angalau kila mwisho wa mwezi ifanyike mihadhara hata miwili katika maeneo tofauti.
Huko msikitini, huko makanisani, ziwepo semina za wanandoa, ziwepo semina za vijana wa kiume, wa kike, ili hiyo elimu itawasaidia wale watakuwa wasikia na kwenda kuwafikisha wengine ambao walikuwa hawajafika. Itaweza kusaidia kuweza kupunguza haya majanga.
Mahusiano kwenye familia ni kitu cha muhimu sana, na kuthaminiana kwenye familia. Mtoto akijua thamani yake akiwa tangu nyumbani, mahali popote kule atafika akijua thamani yake. Kama nyumbani tutawaambia watoto wetu thamani zao, na hasa watoto wa kike, hao ndio wanaofika. Mtoto wangu akaniambia, unakuta kuna siku waligombana wanafunzi wenzake, waligombana karibu wauane. Kwa nini? Umechukua mwalimu ambaye ndio nilikuwa natembea naye, huyu umechukua mwanafunzi ambaye nilikuwa natembea naye. Kwa hiyo mgongano huo, yani kuna shida katika mahusiano. Unakuta huyu anabadilishana huyu, kesho yuko huyu mwingine. Akasema mwalimu anasema hivi, yani mtu ukimwambia tu umependeza, basi atakufuata. Kwa sababu gani? Haoni thamani yake. Kwa hiyo mimi naomba tuwaambie watoto wetu thamani zao.